Ongea mambo ya Pokot South leo, mimi nitakualika nyumbani. Lakini nataka niongeze kidogo tu ya Mheshimiwa Lotee. Iko program inataka pesa kidogo, but it has one of the greatest impact ya kusaidia ile Mheshimiwa Lotee alisema. Iko daraja nyingine hapa juu inaitwa Rupa. Inaitwa Rupa, Your Excellency. Hebu andika hiyo kitu inaitwa Rupa hiyo. Iko daraja inaunganisha center kidogo hii mtoni ya Swam. Hii mtoni ya Swam, and this one is very important, Your Excellency. This one is life changing project and it is very cheap. Hii Suam River imetoka Mount Elgon mpaka Turkwel. From Mount Elgon to Turkwel iko na daraja tatu peke yake. Ile ya Swam, hii hapa ya Kacheliba, alafu ingine iko pale Kodich. Lakini watu wengi wanaishi hapa Riwa hapa juu, Serowo, wanaruka hapo ng'ambo, wanaingia wanaenda kupeleka ng'ombe yao huko Uganda, wanarudi, lakini wanakosa daraja, Your Excellency, mahali inaitwa Rupa. Saidia Your Excellency tengeneza hiyo daraja. Na hiyo daraja is only a maximum. Mimi nimeona, nimeenda kupita huko, Your Excellency, when I was chairman of transport. Hii barabara hiyo daraja is only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Only 60 million, Your Excellency.
Tatengeneza, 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 tatengeneza.
Only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Tuendelee ama tusiendelee?
Asante.
Na hiyo daraja tutaita Professor Kindiki Rupa Bridge.
Tuendelee. Asante.
Makubaliano jameni? Wangapi wanakubaliana? Wanakubaliana? Harambee!
Two term.
Tutam! Harambee!
Two term.
Ruto!
Two term.
Ruto!
Two term.
Kindiki!
Two term.
Kindiki!
Two term.
Thank you, Your Excellency. God bless you.
Thank you.
Welcome home.
Kumbe we ni fire. We Pkosing ni fire. Wacha nione salamu ya Pkosing jameni. Wacha sasa nimuite mama wetu, former women rep, balozi wa Kenya Zambia, Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya mama jameni, salamu ya mama. Sema jambo mheshimiwa.
Asante Your Excellency. Kwanza wacha nikukaribishe nyumbani. Ukiona hao wazee wote wa mama, vijana, hawa ndio walinizaa, hawa ndio mandugu zangu na madada zangu. Mahali nimesimama, Your Excellency, is where my umbilical cord is. Nimesoma primary, ukiangalia side ile Kacheliba Mixed Primary nimesoma hapo. Nikamaliza pale, nikacross pale, nimesoma secondary pale. Kwa hivyo nikiwa hapa, Your Excellency, mimi niko nyumbani na kukaribisha nyumbani. Ya pili, utaniruhusu dakika moja tu niseme kwa Kilugha kwa sababu hapa ni nyumbani. Kabla sijasema kwa Kilugha, nataka tuchant salamu ya rais. Harambee! Ata malamnye. Harambee! Asholala siny mochundo pich. Harambee! Harambee! Bas, kasoma rusa kiche mwana otini. Mingalo denjo mara some mbete. Angita kwa tina kusoma serikali ngala kiro pokala siny. Malumanye. Otini kasoma ngal jolo denjo miyi yotin olili la siny. Po yong ta kwa kinyo ki era ba ka mori la siny. Ulume kwanya. Mingate malume ngala joni. Bas, Your Excellency, niko na mambo mbili tu nataka niombe. Umoja wetu kama leaders wa West Pokot County, tumekubali kufanya kazi pamoja. We unaona Mheshimiwa Governor yuko pale, Mheshimiwa Lonyangapuo yuko pale, Mheshimiwa Lotee, Mheshimiwa Kamket, Pkosing yuko hapa, mimi niko hapa, viongozi wote tumekubali tufanye kazi na tukue kwa two term. Na kuomba tu Your Excellency, usikubali watu wanakuja national government kuleta fitina. Nimekuomba kama mama. Kuanzia leo Your Excellency, ukiona viongozi wanafanya kazi pamoja, jua tumekubali ni two term. Hapa wako na timu zao za kisiasa, kuna ambaye inaitwa Message na 5G, wote wako two term. Na tumesema Ruto ni two term. Andalenya hapa. Kwa hivyo kwa hiyo two term, Your Excellency, wewe umeona Poghisio yuko hapa. Poghisio pia mpaka jana hakukuwa na sisi. Lakini saa zile nimeona anainua inua two term namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
Ombi langu Your Excellency, kwa hiyo mimi nimeona arrangement ya serikali na KANU imeingia na ninajua rais atapanga Gideon. Nataka nikuombe kwa unyenyekevu Your Excellency, wewe panga Poghisio hapo. Poghisio alikuwa mbunge wa hapa for 24 years. Mheshimiwa Lotee ni product ya Poghisio.
Mimi ni product ya Poghisio. Sasa Lote ni MP, mimi ni balozi. Poghisio atatembea kwa mguu, Your Excellency. Mimi nakuomba pangeni Poghisio, Your Excellency, huko juu. Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu ya muda. Mimi nilizaliwa hapa lakini nimeoleka pale ng'ambo Kapenguria constituency. Huko ndio kwangu. Kuanzia mbingu na nchi iumbwe, Kapenguria constituency ambayo ni mzee zaidi kushinda constituency zote iko na sub county moja, Your Excellency, you can imagine. Poghisio ako na mbili, nani Mheshimiwa Lote ako na mbili, Mheshimiwa Pkosing ako na mbili, Lochakapong ako na mbili. Ndio unaona kuna shida Kapenguria constituency pande ya Turkwel, ni kwa sababu hatuna sub county Kapenguria, Your Excellency. Sub county ni moja kuanzia nizaliwe, sisi wote tuzaliwe, Kapenguria imeoza na sub county moja. Mheshimiwa, kama ningekuwa chini ningepiga magoti. Ningepiga magoti, Your Excellency.
It's all right, tutaongeza sub county.
Utusaidie sub county mbili.
Tutaongeza.
Tusaidie sub county mbili, Your Excellency.
Sawa.
Hapa mahali unaangalia pale ng'ambo ni Riwo Ward. Hiyo Riwo Ward ni size ya constituency mzima.
Tuweke sub county ingine pale Kapenguria, kwa sababu mama ameomba tupatie yeye another sub county.
Yes. Yes. Yes.
Wangapi wanasema tuweke sub county, sub county? Hii public participation imepita, tutaongeza sub county.
Yes, sawa sawa.
Asante sana. God bless you, Mheshimiwa.
Your Excellency, nimemaliza. Ni sub county ya Riwo na sub county ya Sok.
Thank you very much. Riwo.
Hiyo peke yake.
Riwo na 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 Riwo na.
Na Sok. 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 Mwarapoke kwenye sopa kwa kame kwa nenya. Asante, asante, asante.
Haya, Mheshimiwa Kamket. Huyu mama ni fire, ni fire si fire. Kamket ni fire si fire. Asante balozi. Mheshimiwa Kamket, take over.
Aya, aya, aya. Kataka sa kaya maraim lentene, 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 lentene. Harambee. Hey. Alaji te bakada ngatso. Alaji te bakada ngat. Umai. Kerem. Yamai. Am ngwa so. Ah, bas makalam makalam ya ijona. Yeah. Excellency, wacha niseme tu neno FM ya hapa kidogo. Ye, wajara pokot nebo tai. Ochang harakati nyoman oyonga kacholipai. Ongita kwala ni nyete lumeri koda. Nyini nguno ko ina pati ati. Omi ta kwen, omi ta kau. Akangu na wajara pamana jijile mjumbe ndenga nyaman. Omara mwo ko wajara nyaman. Omara mwo ko le pa chon. Omolo ongita kwala konga pa chonta. Kengeta Uganda mpaka Laikipia. Atang kita kwala nyoni. Omara mwo ko ambolo kengu jiji kunyor yanu bunga ina. Yo jar. Osu kwa jiji ke chouna deputy president ke milok. Lume kwanya. Ke chouna ko nyi te ke mi lok so pando na ba ina aku chou anyi ya mi ka choli bai. Anyi mi village ne ji. Network nyo tia nyo ni aja. Anta wo network nyo ba jiji. Anta ne ombola ata cha mi ya ke so le ki dona ko ngochi nyo tene nyu kore nyo. Lakini ke poria jiji mkutano nyini ba ta te ke mi ne te ke mi lok anyi mi ka choli bai. Achona tuku kwa e karot mo. Anta mo yini karot nya. Kele achona barabaren. Achona mba atomba tarajen. Atomba sub county tin. Anta ma ko jiji ku chou chicho. Ke pona tuku choni. Ngonya le malen ngeng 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 bai. Lawo melime jilote. Kilimai. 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 Kwamjine. Kilimalote. Kilimai. Oborne mamare kwa kanya soan. Your Excellency. Wacha nilikuwa nasema hivi.
Umenisengenya.
Nilikuwa nasema hivi wakati ulikuja nchi ya Pokot pande ya East Pokot. Wazee wa pale Akwichatis wakakupatia jina ambaye inaitwa Koreng. Ukure jile Koreng waja. Olme kwa kile nene ngojiji ngojiji ngojiji.
Wakati walikupatia hiyo jina, Your Excellency, na wakakuombea, ulikuwa katika wizara ya usalama. Hiyo maombi iliingia na hiyo maombi ilishika network na mbinguni. Ndio maana sasa ukatoka hapo, yule mwingine Kisirani tukamuondoa, tukaweka wewe kama naibu rais. Nataka kusema asante kwa kufika leo West Pokot hapa Kacheliba. You've done the right thing to come and visit your people. Hawa watu wanapenda president 100%. Na hawa watu vile umekuonyesha, hawa watu ni wa two term. Anzania. Si tuko two term? Si tunarudisha rais kiti yake? Awerinya. Na yeye two term. Bas sasa wacha nikwambie my brother. Wewe tembea Jamhuri ya Kenya yote. Lakini zaidi zaidi tembea kwa wafugaji. Tunakwambia sisi wafugaji hatusemi uongo, tukikwambia tunakupenda ni hivyo na ni hivyo. So tembea Jamhuri ya Kenya ukisaidia rais, ufanye kazi ya serikali, lakini zaidi zaidi tembea kwa wafugaji. Mambo, safari yako ya siasa iko kubwa mbele. Antolete kwa nanya pokot. Kwa jiji safari. Atane ba so tunakuomba utembee namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency. Kuna jamaa jana ameongea mbaya kuhusu kifo ya mzee baba yetu. Na tunajua yeye ni spokesman ya Rigathi. Yule gavana ya Nyeri ile ameongea jana si maneno yake, ni maneno ya former deputy president Rigathi. Si unajua hiyo ni maneno, yeye tu ni mouthpiece. Kwa sababu siku ile baba alikuwa anazikwa, huyo jamaa alikuwa anafanya birthday ya bibi yake. Kiriri. Sasa yani unakuja ndio maana sasa alikuwa anafanya hiyo maneno. So I am challenging the County Assembly of Nyeri. I am challenging the MCAs of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Kwa hivyo huyo mtu akwende kabisa. Naambiwe asiwahi kanyanga nje ya Pokot. Atane? Bas, mimi nimemaliza, Your Excellency. Nimeona vile Lilian amesema juu ya mzee wetu Samuel Poghisio hapa. Huyo ni mzee wetu, baba yetu. Huyo mzee, kwa sababu yule mwingine rafiki yangu pale Baringo ameingia, bas sasa Poghisio ameingia. Sasa wewe panga yeye.
Wacha nifanye public participation.
Tupange Poghisio.
Nimesikia huyu mama balozi vile ameongea na ameniweka hapo, ameniset, alafu akaambukiza Kamket.
Yes.
Kamket akakuja na hiyo laini.
Yes.
Nyinyi ndio mmetuma hao? Ama hao wanatetea tu Poghisio? Mko kwa hiyo maneno? Ama ni balozi peke yake na Kamket wanatetea Poghisio? Tupangane na Poghisio? Tumpange namna hii?
Yeah.
Huyu waziri wetu. Tufanye maneno. Maneno maneno. Wangapi wanasema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii? Hey! Sina bahati. Kumbe nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Bas, hiyo amri ya wananchi tutaitekeleza. Hiyo amri ya wananchi tutafanya nini? Sio amri ya Kamket, sio amri ya Lilian, ni amri yenu. Si mmesema hivyo? Mmesema tupange Poghisio. Kwa sababu nyinyi ndio mnatuandika viti. Sisi zote mpaka rais, kura yenu ndio inatupitisha. Ni kweli si kweli? So Poghisio, nafikiri uko na bahati leo. Lakini sasa kwa sababu ako area, si asimame hapo aseme two term tumalize maneno.
Yeah.
Akuja hata hapa, kuja hapa sema kitu.
Nyabamisha, Excellency.
Mfanyie mahali hapa.
One second.